Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Sura ya 21 aya ya kwanza hadi ya 19. Siku ile Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanaeli na wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwapo pamoja. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kuvuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simoni Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Nao hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata dhiraa 200, huku wakilikokota lile jarife lenye samaki. Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa, na juu yake pametiwa samaki na mkate. Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Basi Simoni Petro akapanda chomboni, akalivuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 153. Na ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarife halikupasuka. Yesu akawaambia, njooni mfungue kinywa. Wala hakuna mtu katika wale wanafunzi aliyethubutu kumuuliza, u nani wewe? Wakijua ya kuwa ni Bwana. Yesu akaenda akautoa mkate akawapa, na samaki vivyo hivyo. Hiyo ndiyo mara ya tatu ya Yesu kuonekana na wanafunzi wake baada ya kufufuka katika wafu. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohane, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha kondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohane, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo wangu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohane, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyoambiwa mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo wangu. Akasema, amini amini nakuambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utainyoosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka. Akasema neno hilo kwa kuonyesha ni mauti gani atakayomtukuza Mungu. Naye akiisha kusema hayo akamwambia, nifuate. Neno la Bwana. Dhambi zetu ziondolewe kwa Injili tuliyoisikia. Ndugu zangu wapendwa, Pasaka bado tunaendelea kusherehekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tulialikwa katika kipindi cha Pasaka tuishi maisha ya ufufuko, maanake tuwe mashuhuda kweli wa Kristo kama mitume walivyofanya, kumshuhudia Kristo katika maisha bila woga, kuishi Ukristo kweli, sio Ukristo wa jina. Nimesema katika utangulizi, nyakati hizi hali ni mbaya. Watu wanaishi imani ya kupapasa papasa, wanaishi Ukristo kwa sababu alizaliwa akajikuta yuko Mkristo, lakini hana mizizi imara ya imani ya Kikristo. Ndio maana dhoruba ikija kidogo tu mtu anatetereka na kuanguka au kuacha imani kabisa. Sasa leo hii tumesema sababu kubwa ya kutetereka kwa imani ni misingi mibovu ya imani katika familia. Wazazi mara nyingi mtoto anapobatizwa wanaahidi kumsaidia mtoto, sababu mtoto anabatizwa akiwa mchanga hawezi kukiri imani. Wazazi wanakiri kwa niaba yake pamoja na msimamizi, wakiahidi kwamba watakuja kumfundisha hiyo imani ili aishike kweli. Lakini wazazi wengi hawaji kufanya hivyo. Hiyo ni ukweli usiopingika. Wengi hawaji kufanya hivyo, na ndio maana watu wamekuwa na imani duni, watu wamekuwa na imani haba, watu hawafuati tena mambo kwa uchaji. Wengi wanafanya kwa kutekeleza wajibu tu, na hivyo hali inazidi kuwa mbaya ya kiimani. Imani ambayo Kristo ametuachia sisi kwa kufufuka kwake na sisi tukabatizwa kwa jina lake, tunaichezea chezea wakati ni kitu chenye thamani kubwa. Ndio lulu yenyewe, ndio tunu ya kufikisha katika ufalme wa mbinguni. Hivyo basi tumeona hali hii ni mbaya, na tukasema inabidi turudi tena kwenye kanisa la nyumbani. Changamoto iko kwenye kanisa la nyumbani, na leo tumesema tunazindua tena swala zima la ibada na sala katika kanisa la nyumbani, ili kila mmoja katika familia, kuanzia na wazazi na wale wote wanaoishi huko, wapate kaa na kusali pamoja, kutafakari, kusoma neno la Mungu na kutafakari na kuliishi, sio kwa maneno tu bali kwa matendo. Watoto wanaiga wazazi, vijana wameiga wazazi wao, watoto wanaiga kaka zao na dada zao. Kwa hiyo maisha yamekuwa ndivyo yalivyo. Kwa hiyo hali ni mbaya. Usijione kwamba una nyumba, una gari, Tanzania hayo ndio maisha. Hayo sio kwamba ndio maisha. Kuwa na nyumba nzuri, una gari, una kazi. Maisha ya kweli ni kuishi kwanza ndani ya Kristo. Hayo mengine ni ziada, na yatakuwa mazuri zaidi endapo unamuishi kweli Kristo, endapo unaishi kweli yale ambayo Mungu ametaka mwanadamu aishi. Hayo mengine yote yatakuwa mazuri. Kwa hiyo ndugu zangu, mwache kupuuza vitu mnavyoambiwa na